Angojee watu ambao wanaingia kanisani akiwaomba sadaka ama akiwaomba wakaweze kumsaidia. Na Biblia imesema ya kwamba kukatokea wakati ambapo Petro na Yohana walikuwa ni kama desturi yao, kama tabia yao, kama mimi na wewe venye tumezoea kuingia hapa kila Ijumaa, tumezoea kuingia hapa kila wakati kwa ajili ya maombi. Na Biblia imesema ya kwamba alipoona Petro na Yohana wakikuwa kuingia hekaluni, Biblia inasema ya kwamba Petro akamkazia macho, akamwambia kwamba tunaweza sisi hatuna hela wala dhahabu kama vile mtu amezoea kupewa, kama vile ile kiwete alikuwa amezoea kupewa. Biblia imesema kwamba Petro akamwambia, lakini kile ambacho ndiko nacho ndicho nitakacho kukupatia, ama ndicho tutakacho kupatia. Maandiko yamesema kwamba huyu mtu kiwete alikuwa ametarajia dhahabu kama vile ilikuwa desturi yake. Maandiko yanasema kwamba huyu mtu akawa ametarajia pesa ama fedha kama vile ilikuwa desturi yake. Lakini Biblia ikasema kwamba Petro walipokuwa wakimtazama, kile kitu ambacho alikuwa amekibeba ndani mwao, yule kiwete hakuweza kukielewa katika ulimwengu wa rohoni. Ninazungumzia nini asubuhi ya leo, mtu ambaye unasikia sauti yangu? Nazungumzia kwamba unaweza kuwa kile kitu ambacho kinakufinya ni kitu ambacho ulizaliwa nacho, hauelewi kilikuanzia wapi. Huenda ikawa hiyo hali ambayo unaipitia ni hali ambayo ulizaliwa nayo katika maisha yako. Huenda ikawa hayo magonjwa unayopitia ni magonjwa ambayo umezaliwa nayo katika maisha yako. Hauelewi, labda kama vile yule kiwete ilikuwa inasemekana, ukifuatilia hayo maandiko, watu walianza kusema kwamba ni wazazi wake walitenda dhambi wakamwasi Mungu, Mungu akawalaani. Na inaweza kuwa labda katika maisha yako pia kuna watu katika kizazi chako cha nyuma walitenda dhambi, lakini Mungu katika punishment ya wale watu akaileta kwako. Lakini asubuhi ya leo nimesimama mbele zako nikwambie, ni mtu wa Mungu, ya kwamba kuna mtu ambaye Mungu amekusudia kama Nabii Kimani hakuja katika maisha yako, hakuja kutabirie, akuinue pale chini katika hiyo shida. Ningekuwa mimi ni wewe, ningesema a very big amen, kwa sababu ni wakati umefika. Mungu ametumana Nabii Kimani akuje katika maisha yako, akuja akuinue katika ukiwete wa maisha umekuwa ukitembea ndani, akuja akuinue katika ile maisha ya shida umekuwa ukitembea ndani. Labda umekuwa ukiishi mahali pale kwa sababu hujakuwa ukipata mtu ambaye atakuinua hapo, lakini Mungu ametumana asubuhi ya leo ama usiku wa leo katika mkesha huu ya kwamba ukaweze kuinuliwa kupitia maombi ya usiku wa leo. Mungu akaweze kuinua katika hiyo hali, maana hiyo hali si ya kukumaliza. Hayo magonjwa yametumana kwako si ya kukumaliza. Ni wakati wako sasa umefika, umetumaniwa Petro na Yohana wakuje malongoni pako, wakuje wakuinue katika hiyo hali ya mateso na magonjwa, wakuje wakuinue katika hiyo hali ya kung'ang'ana katika biashara zako. Ningekuwa mimi ni mtu mahali pale nyumbani na ukulia hapa kanisani, ningesema amen, maana mashida zangu zimefika mwisho. Maandiko amesema yule kiwete alisimama akainuka akarukaruka akamfuata Petero na Yohana wakaingia hekaluni. Pia tumekuja asubuhi ya leo kutangaza katika maisha yako ya kwamba unapopona usitoroke kanisani, unapopona usikimbie mahali ambapo umepona. Ninajua ujumbe huu unafikia mtu pote anaponitazama, labda hata kama hutatazama sahi katika runinga, lakini katika Facebook lazima ujumbe huu utakufikia ya kwamba unapobarikiwa mahali umebarikiwa usiondoke hapo. Maandiko yamesema kwamba huyu kiwete alipobarikiwa, alipopata uponyaji, alimfuata Petro na Yohana wakaingia hekaluni, wakaenda kumsifu Mungu pale hekaluni. Inamaanisha nini? Ya kwamba kuna wale Wakristo ambao wamesahau mahali ambapo wanapokea uponyaji. Si kwamba wenye tuko hapa na wenye tunaona kwa TV, si kwamba si kila wakati tumekuwa tukishuhudia Mungu akiponya watu hapa, lakini Jumapili inayofuata watu hawarejei hapa. Kwa sababu gani? Wanasahau mahali Mungu aliwaponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani hawarejei? Kwa sababu wamechukulia uponyaji ni kama kitu cha kawaida. Hawaoni kwamba wamekuwa wakitumia pesa mingi kwa matibabu ya hospitalini, lakini Mungu anawaponya na dakika moja. Biblia imesema ya kwamba yule kiwete alikuwa akiishi pale malangoni akiomba pesa, na si kwa sababu alikuwa kwamba, yani si kwa sababu alikuwa mjui Mungu, alikuwa anamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna tu wakati wa Mungu ulifika, akatumana Petro na Yohana. Na umesikia kwamba Petro na Yohana ilikuwa ni kawaida yao kila siku, kila wakati kuingia pale hekaluni kuomba.
Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa ni kawaida ya mtumishi wa Mungu kuja katika madhabahu haya kukuhubiria na kukuombea, lakini kwa sababu ya connection yako ya kiroho inasababisha unaishi mahali bila kupokea uponyaji. Umekelewa mikono kila wakati, umekelewa mikono kila siku, umekelewa mikono kila Jumapili, lakini haupokei uponyaji. Kwa sababu gani? Wewe wakati wako haujafika wa kupokea uponyaji, lakini unalazimisha mambo yafanyike. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, nimekuambia Jumatano ya kwamba Mungu anatembea katika system. System ya Mungu ikaa nje ya system ya Mungu kila wakati mambo yatakuwa magumu. Utakuwa kila Jumapili unakuja unaekelewa mikono. Unasema leo ni kichwa, ikifika Jumapili ijayo leo ni mgongo, ikifika Jumapili ijayo leo ni tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna ile kitu ambacho Mungu anaita system ama Mungu anaita kama connection ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa connection ya kiroho, nataka nikwambie mtumishi wa Mungu naye nisikia ya kwamba lazima utang'ang'ana katika huduma. Ukikosa connection ya kiroho lazima utang'ang'ana katika maisha. Ukikosa, by the way, acha nikwambie, kuna watu ambao wanang'ang'ana katika maisha lakini hawajui shida yao ni nini. Kuna watu ambao wanang'ang'ana katika huduma, huduma haiendi kwa sababu hawajui shida yao ni nini. Huyu kiwete alijielewa, akajua kwamba yeye kazi yake hasa hataweza kutembea, kazi yake ni kukaa pale mlangoni kuomba. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa katika maisha yako mtazamaji, umekaa katika hali fulani ambayo haujawahi pata msaada. Unapata yule aliyekuwa na ukoma alikuwa kila wakati anasema kwamba anaenda kando kando ya kile kisiwa ambacho kinatipuliwa maji. Malaika akishuka anatipua maji, watu wanaingia wanapata uponyaji, yeye hapati uponyaji. Lakini wakati wa Mungu ulipofika, Mungu alimtumania, hata hakustruggle. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Mungu ukifika, mpendwa, hautang'ang'ana katika maisha, hautang'ang'ana katika huduma, utapata kila kitu kikitiririka kikienda kama maji. Bwana asifiwe. Unang'ang'ana kwa sababu you are trying to go before the time of God. Unang'ang'ana kwa sababu you are trying to go behind the time of God. Unataka wakati wa Mungu ulio mbele uje nyuma. Unataka wakati wa Mungu ulio nyuma uje mbele. That's why we are getting confused in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. So nataka nikwambie msemaji ambaye unatazama na yule ambaye ako hapa kanisani, nikwambie kwamba wakati wa Mungu si wakati wa kufanyiwa calculation. Wakati wa Mungu ni ule wakati ambao Mungu amesema mawazo yake si kama mawazo ya mwanadamu. Mungu akikusudia kwamba wakati wao kubarikiwa ni leo, lazima utabarikiwa. Ningekuwa mtu ningesema amen. Mungu akikusudia kwamba wakati wako wa kupokea uponyaji ni leo, lazima utapokea uponyaji. Mungu akikusudia kwamba ni wakati wako wa kufunguliwa, hakuna atakayezuia, utafunguliwa. Unapata huyu kiwete alikuwa anaishi mahali panaitwa Pazuri. Lango la kanisa lilikuwa linaitwa Pazuri, lakini maisha yake haikuwa mazuri, yalikuwa ni maisha ya ukiwete ya kuomba pesa. Unaweza kuwa unaishi katika nyumba mzuri lakini hauna amani. Unaweza kuwa unavalia mavazi mazuri lakini ndani mwako hauna amani. Lakini asubuhi ya leo nimekuja kutangazia kwamba lazima Mungu atumane Petro na Yohana katika maisha yako ili ukakae mahali panaitwa Pazuri ukiwa na amani, ili ukakae katika maisha yako mazuri ukiwa na amani, ili ukatembelee hilo gari lako ukiwa na amani. Kuna watu wanaendesha magari asubuhi ya leo lakini hawana amani. Kuna watu wanakaa katika ndoa zao lakini hakuna amani. Nimetumwa na Mungu asubuhi ya leo nikutangazia mtazamaji ya kwamba wakati wako wa kufunguliwa umefika. Kama vile Mungu ametumania Nabii Kimani mahali hapa, amekuwa platform ya kila mtu kufunguliwa. Katika taifa la Kenya kama hautafunguliwa shauri yako. Nabii Kimani amefanyia kuwa Petro katika maisha yako unayemtazama. Wacha kuwa sababu ya maisha yako kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu akasababishe yale mambo yamegwama